Asubuhi na mapema katika barabara ya Kangundo eneo la Njiru viungani mwa jiji la Nairobi, barabara ikawa haipitiki tena. Jamaa hawa wakionekana kujipiga vifua na kudai kuwa wao ndio wao, lakini muda mfupi baadaye uhasama wa makundi mawili yanayozozania eneo la uchimbaji mawe almaarufu kama Kware ukionekana kuwalazimu polisi kuingilia kati. Mzozo huu unadaiwa kuwepo kwa muda mrefu, huku makundi hayo mawili yakizidi kuhatarisha usalama wa eneo hili. Kutoka Mombasa, watu watatu, wawili kati yao wakiwa watoto, wanaendelea kuuguza majeraha hospitalini baada ya jengo moja la orofa mbili kuporomoka na kuangukia. Nadaiwa kuwa jengo hilo lilikuwa bado chini ya ujenzi na huenda msingi mbovu ndio ulisababisha kuporomoka kwake. OCS wa eneo hilo la majengo mapya Likoni huko Mombasa, Abagaro Guyo, amesema polisi wanamsaka mmiliki wa jengo hilo. Na kwenye mizani ya haki, washukiwa Duncan Livingstone Kimathi na Winnie Wairimu Kariuki walifikishwa kizimbani katika mahakama ya Milimani na kushtakiwa kwa kosa la mauaji ya Sarah Aruwa aliyekuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha USIU. Kulingana na mahakama, wawili hao wanadaiwa kutekeleza mauaji hayo kati ya tarehe 30 mwezi Juni na tarehe 1 mwezi Julai katika eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu. Walikanusha mashtaka hayo na wataendelea kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Kasarani hadi tarehe 17 mwezi huu wakati kesi hiyo itakaposikizwa. Na kuhusiana na swala kuhusu mipaka na maeneo bunge mapya, imebainika kuwa kuwasilishwa kwa rufaa dhidi ya uamuzi uliotolewa jana na jopo la majaji watano itakuwa ni kibarua kigumu. Wakili Evans Ondieki hii leo aliwasilisha ilani ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo kwa niaba ya wateja wake kutoka maeneo bunge ya Fafi, Ndia, Wajir Kusini na Gatundu Kaskazini. Hata hivyo, alibaini kuwa hatua ya jopo hilo kutoa uamuzi wake saa chache tu kabla ya kukatika kwa muda wa makataa ilikuwa ni njia fiche ya kuwapiga chenga wale waliokuwa na nia ya kukata rufaa. Hii ina maana kuwa sasa tume ya IEBC inaweza kuendelea na mikakati ya kufanya maandalizi ya uchaguzi mkuu, ikiwemo shughuli ya kuwasajili upya wapiga kura. Anders Ihachi, Citizen Nipashe.